Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Ni kwamba kama ulikuwa hujui bwana, vitu ambavyo sasa hivi tumekuwa tukiviona huko mitandaoni, kumekuwa na ugomvi mzito kati ya RAYVANNY pamoja na HARMONIZE. Na ugomvi huo bwana umemhusisha mpaka Mac Voice na Ibra nao pia ndani. Wasanii ambao wako chini ya lebo ambazo zinasimamiwa na wasanii hao ambao nimekutajia hapo mwanzoni, yani RAYVANNY pamoja na HARMONIZE. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba RAYVANNY bwana ni kwamba HARMONIZE aliweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ujumbe huo umeonekana kama vile ulikuwa unamlenga RAYVANNY, lakini hizi zote zimeanzia mbali kidogo, ambapo kuna watu wamenoti au wameona kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba DIAMOND ndiye ambaye alisababisha haya yote yaanze. Ni kwamba DIAMOND Platnumz bwana aliposti kupitia Insta story yake pale juu akiwa ameweka picha fulani hivi ya watoto, and then akaweka maneno pale chini ambayo yanasomeka kuhusiana na kwamba mwaka huu hapa 2023 ameamua udedicate kwa ajili ya issue nzima ya mziki. Yani mwaka huu kwa DIAMOND utakuwa ni mwaka wa mziki, yani utakuwa ni ngoma juu ya ngoma, show juu ya show na vitu vingine kama hivyo. Bwana, hicho ndo kitu ambacho DIAMOND Platnumz bwana amezungumza au ameweka wazi, ameweka bayana kuhusiana na plan ambazo yuko nazo kwa mwaka huu hapa 2023, ikiwa ndo kwanza mwaka unaanza, hii ni Januari. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho DIAMOND amesema, amedai kwamba mwaka uliopita mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa kibiashara zaidi. Lakini ni kama miaka miwili hivi nyuma, hata mwaka uliopita nao pia alisema hivyo hivyo, aliachia ngoma mbili tu mwaka mzima, akasema kwamba ule ulikuwa ni mwaka kwa ajili ya kuwapa nafasi wasanii ambao wako katika lebo yake kupata airtime. Lakini ndani mwaka 2023 umeingia, anadai kwamba mwaka uliopita mwaka 2022 pia ulikuwa ni mwaka wa kibiashara zaidi, yani alikuwa amefocus zaidi kwenye upande wa business side na sio kwenye upande wa mziki. Na hicho ni kitu ambacho kweli kabisa kinajidhihirisha kwamba sasa hivi DIAMOND amekuwa ni mfanyabiashara zaidi kuliko mwanamuziki, kutokana na ukiangalia hata ngoma zake zinaonekana kabisa kwamba sio ngoma ambazo labda amezipa time sana kwa ajili ya kutengeneza, kuweka ubunifu na vitu vingine kama hivyo. Yani ile creativity ya mtu mzima DIAMOND Platnumz imeshuka kidogo kwa namna moja au nyingine, lakini kwenye upande wa business, business is booming. Jamaa anaendelea kufanya poa kabisa katika upande huo wa kibiashara, na tumeona ameanzisha ventures tofauti tofauti kwenye upande wa biashara. Tumeona Wasafi Bet imekuja kwa mwaka 2022 na vitu vingine kama hivyo. Sasa kutokana na hayo yote ni kwamba DIAMOND bwana kupitia ukurasa wake huo wa Instagram pale juu katika Insta story aliweka posti ambayo akaelezea pale kwamba kama hukubahatika kufikia namba zangu za mauzo mwaka jana. Na hicho ni kitu ambacho kinafahamika kabisa kwamba kwa mwaka uliopita ni kweli kabisa DIAMOND of course alikuwa bado anaongoza kwenye issue ya mauzo kwenye streams katika platforms tofauti tofauti, lakini pia vile vile hata kwenye upande wa views YouTube bado DIAMOND alikuwa akiongoza. Lakini kitu ambacho kilichotufanya tuone kabisa kwamba kimziki DIAMOND kwa mwaka uliopita hakuwa vizuri ni kutokana na kwamba zile tuzo au hata zile nominations zenyewe zilikuwa ziko very low. Ni ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba jamaa alikuwa hajafocus zaidi kwenye upande huo wa kimziki. Sasa DIAMOND hapa amesema kwamba kama hukubahatika kufikia namba zangu za mauzo kwa mwaka jana, basi mwaka huu sahau kabisa, maana 2022 ulikuwa ni mwaka wa biashara na mwaka 2023 ni mwaka wa DIAMOND Platnumz. Save this post. Akawa amesema kwamba amewaambia kabisa watu kwamba wasave hii posti wajue kabisa kwamba mwaka uliopita mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa kibiashara kwake, lakini mwaka huu hapa 2023 ndio mwaka wake yeye sasa, ikiwa anamaanisha kwamba huu mwaka bwana atakuwa akiachia ngoma mwanzo mwisho, atakuwa amefocus zaidi katika upande wa mziki na sio tena biashara kama ilivyokuwa katika mwaka uliopita. Sasa hapa bwana watu wamekuja kuzungumzia hili swala. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, CEO wa lebo ya WCB DIAMOND Platnumz amewatahadharisha wasanii wenzake wakubwa kwamba kama mwaka 2022 hawakumpita kwenye mauzo basi mwaka huu ndio wasahau kabisa kwamba maana ni balaa. Ameongeza kuwa kwake yeye mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa biashara, ila 2023 ni mwaka wake. Hicho ndo kitu ambacho DIAMOND amekizungumza. Lakini sio hivyo tu, vile vile ni kwamba kuna page nyingine hapa nayo pia wamepost hivyo hivyo, wamesema bwana no matter what usitutishe. Huyu ni shabiki wa HARMONIZE. Hii page inaonekana kabisa ni page ambayo inamsupport zaidi HARMONIZE. Wameandika kwamba no matter what usitutishe, na wewe kama hukubahatika Kutoa hiti nyingi kwa mwaka jana, basi sasa unatakiwa usahau kabisa kwamba mwaka huu, maana mwaka huu ni ngoma kila siku. Wameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wameandika kwamba bwana, kiukweli haya sasa mwaka umeanza kwa mbwembwe na vitisho. Diamond ametangaza vita kwa wasanii wengine. Lakini pia kuna page nyingine hapa nayo pia wameandika the same thing, wakiwa wameandika kwamba bwana, star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ametoa taarifa kwa wasanii wenzake kuwa kama hawakufanikiwa kufikia mauzo yake kwa mwaka jana, basi wasitarajie hilo kwa mwaka huu wa 2023, kwani mwaka huu ni wake. Sasa hapa watu bwana wamekuja kushusha maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Diamond amekizungumza. Kuhusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz bwana amekizungumza. Kuna jamaa hapa ameandika kwamba bwana, hivi niwakumbushe tu kutoa huyu jamaa mara ya mwisho kutoa hit song ilikuwa ni lini? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, chitaki chitaki. Kiru Yesu na Maria, mbona tutaona mengi. Kwa mtu mwingine anasema akwende. Kwa mtu amesema kwani wasanii walikuwa wanamuuzia yeye? Ameuliza hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana akwende zake bwana, hana jipya sasa hivi huyu jamaa apoe kabisa, atulie. Kuna jamaa hapa anasema bwana, kwani anazungumzia nyimbo yake ya Chitaki ndio tishio au hilo tishio la Chitaki? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli usiogope Konde, we ni noma sana, kama Mungu ni mzee Nyange mimi niko pale. Amesema hivyo. Bwana, watu wao wadau huko mitandaoni wanasema kwamba Diamond obviously kila mwaka huaga anazungumza hivyo. Of course hata mwaka uliopita pia alisema hivyo hivyo akiwa anadai kwamba mwaka juzi ulikuwa ni mwaka ambao aliwapa airtime zaidi wasanii wake. Na hiki kitu sio kwamba hii ni mara ya kwanza Diamond kusema, hapana, hata mwaka juzi pia, mwaka jana alisema kwamba mwaka juzi ni mwaka ambao aliudedicate kwamba kuwapa airtime wasanii wake katika lebo yake, wapate airtime, wapate kufahamika, waweze kuachia ngoma zao ziende, awapige promo na vitu vingine kama hivyo. Alafu akadai kwamba mwaka 2022 yeye sasa ndo ataingia kazini kufanya kazi kweli kweli, na ndio maana akadai kwamba mwaka juzi aliachia ngoma mbili tu almost mwaka mzima, yani official songs ambazo ni za kwake yeye zilitoka mbili tu, nyingine zilikuwa ni collab, alikuwa ameshirikishwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa mwaka 2022 ulivyoisha, sasa ndo anasema kwamba sasa mwaka huu hapa 2023 ndo mwaka wake, kwa sababu mwaka 2022 ni mwaka ambao ulikuwa ameudedicate kwa ajili ya mambo ya kibiashara. Sasa labda anaweza akawa amesimama katika msemo ambao ameusema this time around, au tena akasema mwakani tena akasema kwamba mwaka huu labda ulikuwa ni kwa ajili ya kitu kingine, and then mwaka 2024 ndo mwaka wake. So all in all ni kwamba hivyo ndivyo Diamond ambavyo walivyosema, lakini wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.